Naam, mambo ni moto moto, mambo ni mazuri kabisa. Langu jina naitwa Madam Regina na ni siku nzuri kabisa na kipindi kizuri kabisa cha kijana mwenye maono. Na siku ya leo utasikia mambo mazuri kabisa kabisa ambayo nimekuandalia katika kipindi hiki. Na utajifunza mengi na utaelimika na kitakuwa baraka kwako hata kwa mwingine. Niseme tu karibu tuanze pamoja.
Niseme tu karibu tuanze pamoja.
Hapa kuna mambo mawili, tutaanza na hili la huyu fundi pikipiki. Alipelekewa pikipiki atengeneze Mpemba. Badala ya kutengeneza, katengeneza ikapona, kaiondoka nayo, kaiba pikipiki ya watu. Sasa baada ya wizi kilichomtokea tutasikiliza tu. Hivyo kijana, niseme katika kipindi hiki usiache kufuatilia, maana utajifunza mazuri sana na kukuelimisha na kukujenga. Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba tu. Hivyo tena tukamsikia mtumishi wa Mungu huyu akieleza.
Mtu mmoja ambaye wakati ninamhoji alimtaja kama Mpemba. Aliiba pikipiki ya Mpemba akiwa na rafiki yake, wakaenda wakaiuza Tanga. Walipoiuza Tanga, kilichotokea wakagawana pesa. Mwaka 2006 anasema alikuwa anatengeneza pikipiki hapo maeneo ya Mzambarauni, Gongo la Mboto. Tena akanikumbusha vitu vingi, anasema kabla hapajanunuliwa pale palipojengwa hospitali ya Kitonka alikuwa fundi hapo. Kwa hiyo walivyogawana pesa, yeye akarudi kwao, ni mtu wa Mbozi kule kule, akarudi kwao. Baadaye wale Wapemba wameendelea kufuatilia kufuatilia, mwisho wakampiga kichaa
Ina maana fundi aliiba pikipiki ya mteja.
ya mteja wake.
Hatari sana.
Ilikuwa ni mpya, imeletwa hapo waiunganishe unganishe, yeye akaamua kutoroka nayo na rafiki yake, wakaenda wakaiuza. Basi baada ya hapo
Hii ndio tamaa mbele mauti nyuma. Kwamba unalipwa alafu bado unamuibia mteja wako.
tamani mbaya sana, tamani mbaya sana.
Ehe.
Baada ya hapo wale wenye pikipiki wameendelea kumfuatilia mpaka wakamgeuza kuwa kichaa. Walivyomgeuza kuwa kichaa, basi
Ukichaa ulianza lini? Hiyo hiyo 2006.
hapana. Nimeshangaa roho walio nayo hawa watu, walimwacha kabisa, walimwacha kwa muda mrefu. Ukichaa ulimpata miaka minne, yani miaka minne baadaye, na
2006, 7, 8, 9, ina maana kama 2010.
2010 ameanza kuwa kichaa, amekuja kufunguliwa juzi alipoletwa kanisani kwenye maombi.
Unawaambia nini vijana? Maana siamini kama ni mzee amefanya hili tukio.
Ni kijana aliyefanya hivyo, ni kijana kabisa. Mimi ni waase vijana wajishughulishe, waache tamaa, waridhike na kile wanachokipata, na badala ya kuiba kile wanachopata hata kama ni kidogo, wajifunze kukiendeleza, wakizalishe. Wakizalishe. Kuna namna tatu za watu wanaopata pesa. Kuna wanaopata pesa na kuzitapanya, wanazitumia kwa matumizi ya ovyo. Kuna wanaopata pesa na kuzila, yani wanakula, wanazila pesa. Na kuna kula tu kuku, chipsi, vitu gani vitu gani.
Tamaa ya kula kuku, chipsi.
Na kuna wanaopata pesa na kuziwekeza au kuzalisha. Yani wale wanaopata pesa na kuzitapanya huwa tunasema hawana akili kabisa. Lakini anayepata pesa na kuila tu, yani akipata 500,000 anakaa na kula mpaka inaisha, anatafuta nyingine, tunasema ana akili kidogo. Lakini wenye akili ya kutosha, wenye ufahamu mzuri, wakipata pesa wanawekeza. Ananunua shamba, analilima, ananunua mbuzi, anamzalisha, ananunua ng'ombe na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ningeshauri vijana waachane na matumizi yasiyo lazima ya pesa. Ukipata pesa hata kama ni kidogo, ujifunze kuiwekeza.
Nabii, umenifikirisha unavyozungumza hapa.
Ndio.
Ina maana vichaa tunaowaona barabarani sio wote kwamba ni ukichaa kweli, ukichaa mwingine wa kulogwa.
Hao vichaa unaowaona barabarani, tena ukipata nafasi ya kuwahurumia, wahurumie na kuwasaidia.
Wengine si wanapiga baba nabii,
Wengine ni misukule. Walio unamwona ni kichaa, kumbe alikufa Manyara, alikufa Singida, alikufa Arusha, kule wakazika mgomba au mti, alafu yeye akatupwa Dar es Salaam au akatupwa Mbeya, akatupwa Mwanza.
unamwona ni kichaa lakini
Ni kichaa huko aliko, lakini nafsi yake inafanya kazi huko kwenye biashara za watu. Na wengine unaowaona ni vichaa, sio kichaa eti kwa sababu kichaa kimetokea. Wengine Amerogwa kichaa tu, kama huyu kijana ambaye aliiba pikipiki na wakaamua kumfyatua akili. Kama sio neema ya Mungu angeendelea kuwa kichaa. Kwa hiyo sio kila kichaa unayemuona ni kichaa tu. Wengine ni uchaa wa kulogwa, wengine ni misukule inayotembea. Na
Nini wito wako kwa jamii inapokutazama Baba Nabii?
wito wangu kwa jamii, kama kuna familia kwenu kuna mtu ni kichaa, hebu mpeleke kwanza kwenye maombi. Mlete kwanza kwenye maombi, nisiseme mpeleke, mlete kwanza kwenye maombi. Tumuombee, tutajua hicho kichaa ni cha aina gani. Kama kuna familia unaona mtu ni kichaa, mwingine anadondoka maisha yake yote, anadondoka tu kifafa, anadondoka tu kifafa, usiende kwa waganga, leta kwenye maombi. Kwa njia ya maombi, hawa vijana wawili, huyu mmoja ni mzee kabisa, ukimwangalia toka mwaka 84 akiwa darasa la 3 ameshakuwa mtu mzima, na huyu mwingine ni kijana kabisa. Kwa hiyo kwa njia ya maombi wamefunguliwa, wanaendelea vizuri. Kwa hiyo kuna tumaini kwa mtu akiombewa. Ndio wito wangu kwa jamii, usiwachukulie kawaida hao vichaa unaowaona. Kama kwenye familia yako kuna kichaa, jitahidi mlete kwenye maombi, acha tumuombee, Mungu atamfungua na kumweka huru.
Kwa neno lako hilo, namba yako ya simu unaweza ukatoa, Baba Nabii Godson Star SJN.
Namba yangu ya simu ni 0757. Hii ndio ukipiga utanipata moja kwa moja na tutaongea. 0757 20 82 88. 0757 20 82 88. Lakini pia kwa wale ambao ni wavivu kupiga simu, unajisikia kutuma ujumbe mfupi wa maandishi, unaweza ukanipigia kupitia 0785 89 6467. 0785 89 6467. Na kwa wale ambao mko mkoani Songwe na Mbeya, wilaya zote za mkoa wa Songwe, Ileje, Momba, wilaya ya Songwe, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Mbeya, Mbeya vijijini, fungulia redio Vwawa FM. Vwawa FM kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12 jioni. Saa 12 kamili utasikia mahubiri yanaendelea, shuhuda mbalimbali na maombezi. Lakini kama hutojali, njoo na wagonjwa wako pale kituo cha maombezi. Kituo chetu kiko Vwawa Day. Kituo cha maombi kiko Vwawa Day, na ukifika Vwawa Day utaona kibao cha Wiza Sekondari. Uliza mtu yeyote tu Wiza Sekondari, kibao cha Wiza Sekondari kiko barabarani. Ukifika hapo kibao cha Wiza Sekondari ni mita kama 150 kwa mtu anayetembea kwa mguu mpaka ulipo ukumbi wa maombi. Ninawakaribisha wote. Niko Vwawa Day pale, na kwa Dar es Salaam tuko Majohe, Gongo la Mboto. Karibu sana. Na kanisa letu lingine liko Mbondole, Dar es Salaam. Karibu sana. Mungu awabariki sana. Usimkatie tamaa mtu ambaye ni kichaa. Usimkatie tamaa mtu aliyepoteza ufahamu kwenye familia yako. Walete, Mungu atawafungua. Kupitia shuhuda hizi tumegundua kwamba mtu anaweza akachukuliwa msukule na akatupwa mbali akawa kichaa. Mtu anaweza akarogwa kichaa akapotelea mbali. Usiwa
Ya hayo ni maneno mazuri kabisa kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu huyu, ameeleza kabisa kwa uzuri, naamini kabisa umesikiliza. Na faida ya wizi ni hiyo, ukiiba utarogwa, na ukirogwa utakuwa kichaa, halafu yatakukuta ya kukukuta. Hapo tumeona huyo kaka aliiba na yakamkuta hayo. Sasa pengine unaweza ukaiba afu ukapatwa na jambo kubwa kuliko hilo. Sasa mimi naona hakuna faida yoyote wala uzuri wowote. Ili kijana ufikie maono yako, umepewa somo kabisa zuri hapo. Unatakiwa ujiwekeze, uwekeze mambo yako, wekeza kama unapata pesa, wekeza, nunua maeneo, fanya maendeleo, utafikia maono yako. Lakini ukitaka utumie shortcut ya kuiba, hautafikia kabisa maono yako, utazizima ndoto zako. Na mtumishi wa Mungu ametoa namba za simu hapo. Ukiwa na ndugu yako yuko na shida ya ukichaa au na shida yoyote, basi unaweza kumtafuta na mambo yakawa mazuri kabisa kabisa.
Tumelizungumzia hilo swala moja na nilikuahidi liko na lingine. Ni lipi hilo? Basi usikose kufuatilia Ebeneza RTV, na mimi kabisa nitakuandalia kipindi kizuri kabisa kabisa ambacho tutaendelea. Mungu akubariki sana, usisahau kusubscribe, share, mwalike na mwingine.